Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika media yako hii hapa, ikiwa mimi hapa ni Pink Lion, Pink Simba. E bwana, mnyama mkali sana, lakini mnyama huyu hapa ni mnyama wa pinki. E bwana, unaweza kutafsiri mwenyewe unavyoweza kusema, lakini tu nikwambie kwamba Diamond Platnumz Simba bado yupo katika harakati zake za kuweza kuhakikisha kwamba albamu yake ambayo mpaka sasa hivi bado haijaweza kujulikana jina lake inaweza kukamilika kiufasaha, lakini pia inaweza kuchukua history na inaweza kuweka history, inaweza kumake history mbalimbali kutokana na vile ambavyo yeye mwenyewe Diamond Platnumz amekuwa akifanya. So Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa wakiaminika sana katika kazi zake, na hii inatokana na vile ambavyo Diamond Platnumz yeye kama mwenyewe ameamua kujiwekea mazingira ya kazi zake kuweza kukubalika, lakini pia kuweza kupromoti kazi zake kwa wingi, lakini pia kuhakikisha kwamba anaendelea kufanya kazi kwa bidii, lakini pia anashauri sana vijana pia wasikate tamaa na kuendelea kujaribu na kujaribu na kujaribu bila kufikiria wala bila kudhani nani anasema nini na nani anataka kitu gani. So Diamond Platnumz Simba ni mmoja kati ya watu ambao kusema za kweli wamekuwa wakipendwa sana, na kupendwa kwa Diamond Platnumz ni kutokana na vile ambavyo angesema kitu basi kingeanza kuwa kitu kweli. So Diamond Platnumz mpaka sasa hivi bado yupo South Africa SA, bado amekuwa akiendeleza juhudi zake za kuweza kukamilisha albamu yake, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kimfanya Diamond Platnumz asilale na siku zote awe macho kuhakikisha kwamba kazi zake zinakwenda kama vile alivyokuwa akipanga. Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa akijitahidi sana kuhakikisha kabisa kwamba kila kitu ambacho angeweza kuplan katika system zake basi kingeweza kuhappen kama vile ambavyo yeye angeweza kuthink. So Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipania sana industry hii hapa na kuhakikisha kabisa kwamba kile kitu ambacho amekuwa akitaka kiende basi kiende kama vile ambavyo yeye aliamua kwende. Na Diamond Platnumz ataendelea kuwa bora, lakini pia ataendelea kuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuwa mfano katika jamii hii hapa ya Tanzania, lakini pia katika jamii ya Afrika nzima, kutokana na vile vitu vikubwa sana ambavyo yeye amekuwa akivifanya katika industry yake au katika career yake. Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika media yako hii hapa, ikiwa mimi hapa ni Pink Lion, Pink Simba. E bwana, mnyama mkali sana, lakini mnyama huyu hapa ni mnyama wa pinki. E bwana, unaweza kutafsiri mwenyewe unavyoweza kusema, lakini tu nikwambie kwamba Diamond Platnumz Simba bado yupo katika harakati zake za kuweza kuhakikisha kwamba albamu yake ambayo mpaka sasa hivi bado haijaweza kujulikana jina lake inaweza kukamilika kiufasaha, lakini pia inaweza kuchukua history na inaweza kuweka history, inaweza kumake history mbalimbali kutokana na vile ambavyo yeye mwenyewe Diamond Platnumz amekuwa akifanya. So Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa wakiaminika sana katika kazi zake, na hii inatokana na vile ambavyo Diamond Platnumz yeye kama mwenyewe ameamua kujiwekea mazingira ya kazi zake kuweza kukubalika, lakini pia kuweza kupromoti kazi zake kwa wingi, lakini pia kuhakikisha kwamba anaendelea kufanya kazi kwa bidii, lakini pia anashauri sana vijana pia wasikate tamaa na kuendelea kujaribu na kujaribu na kujaribu bila kufikiria wala bila kudhani nani anasema nini na nani anataka kitu gani. So Diamond Platnumz Simba ni mmoja kati ya watu ambao kusema za kweli wamekuwa wakipendwa sana, na kupendwa kwa Diamond Platnumz ni kutokana na vile ambavyo angesema kitu basi kingeanza kuwa kitu kweli. So Diamond Platnumz mpaka sasa hivi bado yupo South Africa SA, bado amekuwa akiendeleza juhudi zake za kuweza kukamilisha albamu yake, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kimfanya Diamond Platnumz asilale na siku zote awe macho kuhakikisha kwamba kazi zake zinakwenda kama vile alivyokuwa akipanga. Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa wakijitahidi sana kuhakikisha kabisa kwamba kila kitu ambacho angeweza kuplan katika system zake basi kingeweza kuhappen kama vile ambavyo yeye angeweza kuthink. So Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipania sana industry hii hapa na kuhakikisha kabisa kwamba kile kitu ambacho amekuwa akitaka kiende basi kiende kama vile ambavyo yeye aliamua kwende. Na Diamond Platnumz ataendelea kuwa bora, lakini pia ataendelea kuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuwa mfano katika jamii hii hapa ya Tanzania, lakini pia katika jamii ya Afrika nzima, kutokana na vile vitu vikubwa sana ambavyo yeye amekuwa akivifanya katika industry yake au katika career yake. Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika media yako hii hapa, ikiwa mimi hapa ni Pink Lion, Pink Simba, e bwana, mnyama mkali sana, lakini mnyama huyu hapa ni mnyama wa pinki. E bwana, unaweza kutafsiri mwenyewe unavyoweza kusema, lakini tu nikwambie kwamba Diamond Platnumz Simba bado yupo katika harakati zake za kuweza kuhakikisha kwamba albamu yake ambayo mpaka sasa hivi bado haijaweza kujulikana jina lake inaweza kukamilika kiufasaha, lakini pia inaweza kuchukua history na inaweza kuweka history, inaweza kumake history mbalimbali kutokana na vile ambavyo yeye mwenyewe Diamond Platnumz amekuwa akifanya. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa wakiaminika sana katika kazi zake, na hii inatokana na vile ambavyo Diamond Platnumz yeye kama mwenyewe ameamua kujiwekea mazingira ya kazi zake kuweza kukubalika, lakini pia kuweza kupromoti kazi zake kwa wingi, lakini pia kuhakikisha kwamba anaendelea kufanya kazi kwa bidii, lakini pia anashauri sana vijana pia wasikate tamaa na kuendelea kujaribu na kujaribu na kujaribu bila kufikiria wala bila kudhani nani anasema nini na nani anataka kitu gani. So Diamond Platnumz Simba ni mmoja kati ya watu ambao kusema za kweli wamekuwa wakipendwa sana, na kupendwa kwa Diamond Platnumz ni kutokana na vile ambavyo angesema kitu basi kingeanza kuwa kitu kweli. So Diamond Platnumz mpaka sasa hivi bado yupo South Africa SA, bado amekuwa akiendeleza juhudi zake za kuweza kukamilisha albamu yake, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kimfanya Diamond Platnumz asilale na siku zote awe macho kuhakikisha kwamba kazi zake zinakwenda kama vile alivyokuwa akipanga. Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa wakijitahidi sana kuhakikisha kabisa kwamba kila kitu ambacho angeweza kuplan katika system zake basi kingeweza kuhappen kama vile ambavyo yeye angeweza kuthink. So Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipania sana industry hii hapa na kuhakikisha kabisa kwamba kile kitu ambacho amekuwa akitaka kiende basi kiende kama vile ambavyo yeye aliamua kwende. Na Diamond Platnumz ataendelea kuwa bora, lakini pia ataendelea kuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuwa mfano katika jamii hii hapa ya Tanzania, lakini pia katika jamii ya Afrika nzima, kutokana na vile vitu vikubwa sana ambavyo yeye amekuwa akivifanya katika industry yake au katika career yake.